Habari za kijamii, burudani na michezo sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, tumerejea tena kipindi hewani hivi sasa ni Sports Gear. Hapa tunayachakata ya kimichezo zaidi. Abdul Mkenge pamoja na Raymond bado tuko sambamba kusukuma gurudumu hili la Sports Gear. Kunako jana mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Simba Ahmed Ali.
Baba Basma.
Umetabasamu.
Nimefurahi tu utambulisho wako.
Najua ulitaka kukisema.
Unyama ni mwingi.
Lakini iliyopita imepita. Hii ni nyingine.
Sema dogo umekuwa na mizengo unajua siku hizi wewe.
Nimemuelewa Raymond anachotaka kukisema nimekielewa. Kwa hiyo nikwambie hii ni after break, kwa hiyo energy ni nyingine. Basi mkuu wa idara huyo ya klabu ya Simba kwa maana ya mnyama wanalunyasi hao walikuwa wakiunguruma maeneo ya Temeke pale jana, na Ahmed Ali bwana alizungumzia juu ya maendeleo ya mchezaji wao Bajaber na akasema kwamba maendeleo ama habari njema kwa wanasimba ni kwamba mchezaji yuko vizuri, na hata ile mechi ya JKT ya kirafiki mchezaji alipata nafasi ya kucheza na akacheza dakika 30 tu. Kwa ni ishara kwamba taratibu taratibu mchezaji ameanza kurejea. Lakini akagusia pia kwa suala la maendeleo ya Musa Pilipili Kamara pamoja na Abdulrazak Hamza beki wa kati wa klabu ya Simba. Akasema wachezaji hawa wote tunafahamu ni majeruhi na wote wanaelekea Morocco kwa ajili ya kujipatia matibabu zaidi ili kujiweka sawa kabisa physically, mentally and psychologically. Kwa upande wako Raymond, nafasi ya Bajaber iko pale Simba bado kwa sasa?
Well, nafikiri anarejea wakati sahihi sana, wakati ambao bado meneja Dimitar Pantev bado anahangaika kupata kikosi chake cha kwanza,
Mkenge umeguna kwa nini?
sababu ukiangalia, wewe unataka kusema nini?
Endelea kuzungumza.
Hebu mwambie amalizie.
Zungumza kwanza.
Mimi nilikuwa na meza mate tu.
Zungumza kwanza. Tuendelee Raymond. Maana umesikia jina la Pantev umemeza mate. Kwa nini? Tuendelee Raymond.
Azungumza, inaonekana kuna jambo nalo la moyoni.
Sina jambo lolote kaka mimi.
Yeah, nafikiri nilikuwa nazungumzia hapa, inawezekana akamerejea wakati sahihi sana ndani ya kikosi cha Simba, wakati bado meneja Dimitar Pantev bado anahangaika kupata lile jeshi lake la kikosi cha kwanza, kwa sababu tumeona rotation ambazo amekuwa akijaribu kufanya, kumekuwa kuna lot of rotation kwenye kila mechi ambayo Dimitar anacheza. Lakini nikukumbushe kitu ambacho kilifanya Simba amsajili Mohamed Bajaber.
Bajaber.
Simba msimu uliopita amongst top performers kwenye mapana ya uwanja alikuwa ni Eli Kibisawala Mpanzu pamoja na Kibu Dennis Prosper, lakini mwalimu Fadlu Davids alikuwa ana enjoy zaidi kile kitu ambacho anakitoa Eli Mpanzu.
Mpanzu.
Wao mpaka wanaenda kufanya recruitment ya Mohamed Bajaber walikuwa wanatamani kile kinachofanyika upande wa kulia na Eli Mpanzu kifanyike na upande wa kushoto, ambaye ndo akasema okay, kwa hii profile tunaona Mohamed Bajaber anaweza kacheza, kwa sababu anaweza kaoperate kama left wing, anaweza kaoperate kama right wing.
Wa kushoto.
Wakaamini kwamba yeye anaweza kakitoa kile ambacho nakitoa Mpanzu kwenye mbavu moja ya ndani ya klabu ya Simba, na ndo ile profile nzima ya kumsajili Mohamed Bajaber ilipotokea.
Okay. Mohamed Bajaber.
Sasa kama atarejea kutoka majeruhi akiwa na ile mindset kwamba mi have to prove myself, mi natakiwa niwe bora, mi natakiwa niwaoneshe mashabiki wa Simba kwamba kwa nini mimi Simba ilinisajili na kwa nini ilitake risk ya kunisajili mimi nikiwa majeruhi. Unakumbuka Simba imemsajili Mohamed Bajaber akiwa majeruhi bado. Sasa mpaka timu inasema okay, wewe uko majeruhi, lakini sisi tuna imani na wewe, tutakutibia ili uje kutuonesha kile ambacho uko nacho. Kwa hiyo ni kama kichwani kwake tayari anajua mashabiki wa Simba wanataka nini, lakini pia viongozi walichukua risk ya kunisajili mimi nikiwa majeruhi wakiwa na imani na kile ambacho naweza nikakitoa kwenye miguu yangu.
Kwenye okay.
Kama sasa anaweza aka duplicate kile cho wanakifanya akiwa na Police Kenya, of course he's a good player na nafasi yake ipo, kwa sababu Dimitar ameonyesha sio mtu ambaye ni muumini kwamba we ni fulani ndio maana utacheza, ni muumini kwamba mimi bado najitafuta. Kwa hiyo wachezaji ambao watanionyesha ndio ambao wataingia kwenye kikosi changu cha kwanza, na hata usipokuingia kwenye kikosi cha kwanza, kwa sababu kwenye mpira wa miguu hamna sehemu ambayo inatakiwa kwamba wewe unatakiwa uwe kikosi cha kwanza. Kuna mchezaji anahitaji dakika zake 10 tu au 25 au 15. Ni wewe sasa mwalimu unaweza kumaintain vipi squad na kumanage kuhakikisha unapata matokeo chanya. Kama utampata akiwa at his best, he is a good player.
Lakini kama atarejea na ile mindset kwamba kichwani kwake bado hajapona vizuri, unajua majeraha is not about the body peke yake, kichwani pia. Kuna wachezaji anaweza kama amepona mwili kabisa, lakini kichwani bado hajapona. Kama atakuwa amepona kichwani na mwilini, he's a good player na anaweza akapata nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha Simba.
Mkenge, urejeo wa Mohamed Bajaber pengine unakwenda kuathiri wachezaji gani pale?
Hakuna ambao wataenda kuathirika. Kitakachokwenda kutokea ni mwalimu kuongezewa mtu mpya.
Kuathiri kwa maana ya namba.
Ndo hakuna ambaye ataenda kuathirika. Ule amezungumza vizuri. Timu mpaka sasa hivi hakuna mwenye nayo. Yaani hakuna mchezaji amesema huyu kaishika timu. Labda tu kuna baadhi ya wachezaji wao ndo lazima wao wacheze. Mutale, Mukwala, hao ndo waweza kuona kama ni key player. Lakini katika maeneo mengine yote, labda pia golini pale mwalimu amekuwa akivuruga. Kuna siku unaweza kuona midfield Kagoma, kuna siku unaweza kukuta yule Kamara, kuna siku nyingine unaweza kukuta fullback ya kushoto labda kuna Albert Mligo, siku nyingine mtu Kamara, kulia kuna siku anaanza Shomari, kuna siku nyingine anaanza Duchu.
Duchu.
Katika baadhi ya maeneo, lakini kwenye eneo la Mutale na eneo la Mukwala, hizi ndio sehemu zimekuwa ambazo mwalimu hazifanyii mabadiliko ya mara kwa mara kwenye kikosi chake. Kwa hiyo ingizo la Mohamed Bajaber inategemea na kitu gani atamwonyesha pale Bunju. Kama atafanya vizuri, atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao atakuwa anapata nafasi mara kwa mara.
Sawa, lakini nikukumbushe pia mtazamaji wa PMTV kwamba unaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii kupitia PMTV Tanzania, lakini pia website tunapatikana kama PMTV Tanzania. George Mpo.